Karibu katika habari kuu kutoka Daily News Digital. Jina langu ni Ali Mfaume. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amewaapisha mawaziri wateule wanne na mwanasheria mkuu wa serikali Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Mawaziri walioapishwa ni Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Nishati January Makamba, Waziri wa Ujenzi Makame Mbarawa na Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari Dr. Ashatu Kijaji. Huku mwanasheria mkuu wa serikali aliyeapishwa ni Dr. Eliezer Feleshi. Rais Samia Suluhu Hassan ameelekeza wakuu wa mikoa kuchukua hatua zinazostahili katika zoezi la kuwapanga wamachinga nchi nzima bila kuleta vurugu, fujo na uonevu. Rais Samia amesema tendo la wamachinga kuonekana kila pahala, hasa mbele ya milango ya maduka, kunasababisha serikali kushindwa kukusanya mapato kwa kuwa wenye maduka ambao ndio walipa kodi hushindwa kufanya biashara. Mkuu wa mkoa wa Geita Rosemary Senyamule amewataka wazazi kufanya ufuatiliaji wa mienendo na tabia za watoto wao majumbani na shuleni badala ya kuacha jukumu hilo kwa walimu pekee. Amesema kufanya hivyo itasaidia kukabiliana na changamoto ya mmomonyoko wa maadili kwa watoto. Senyamule amesema watoto wanahitaji miongozo hata pale wanapohitimu shule, kwani bado wanakuwa wadogo kiumri na wanahitaji kulindwa na mambo hatarishi yanayoweza kukwamisha ndoto zao. Na kwa upande wa kimataifa, Umoja wa Mataifa UN unatazamia kukusanya zaidi ya dola za Kimarekani milioni 600 kusaidia Afghanistan, ikisema nchi hiyo inakabiliwa na janga kubwa la kibinadamu. Kwa mujibu wa UN, raia wa nchi hiyo wanahitaji chakula, dawa, huduma za afya pamoja na maji safi na salama, huku ikielezwa hata kabla ya wanamgambo wa Taliban, zaidi ya watu 50,000 walilazimika kukimbia makazi yao mwaka huu. Na kwa upande wa michezo, wanamichezo mbalimbali nchini wameshiriki katika ibada ya kuuaga mwili wa marehemu aliyekuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Simba, Zakaria Hans Poppe, katika viwanja vya Karimjee jijini Dar es Salaam. Hans Poppe wakati wa uhai wake, licha ya kuhudumu Simba, pia alikuwa mjumbe wa kamati ya sheria na hadhi za wachezaji katika shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Kwa habari zaidi usiache kufuatilia habarileo.co.tz. Jina langu ni Ali Mfaume kutoka Daily News Digital.